Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la 18, kipindi cha kawaida mwaka C wa Kanisa. Pia leo ni kumbukumbu ya kutabarikiwa kwa kanisa kuu la Mama Maria. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 13. Na somo la Injili linatoka katika mwinjili Mathayo sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya pili na ile ya 10 hadi 14. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Mafarisayo na waandishi kutoka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee, kwa maana hawanawi mikono walapo chakula? Akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu najisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu najisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa? Akawajibu akisema, kila pando asilopanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Waacheni hao viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya kutabarikiwa kanisa kuu la Mama Maria. Itakumbukwa kuwa fundisho la imani, mtaguso mkuu wa Efeso baada ya mwaka 432 hadi 440, Papa alijenga kanisa kubwa huko Roma, Italia, kwenye kilima cha Esquilino kwa heshima ya Mama Mtakatifu wa Mungu. Leo katika somo la Injili tutasikia mashtumu ya walimu wa sheria na Mafarisayo juu ya wanafunzi wa Yesu wanaokula bila ya kunawa mikono na jibu la Yesu kwa Mafarisayo. 1. Kwa nini wanafunzi wako wanakula bila kunawa mikono? Ikumbukwe baada ya Waisraeli kutoka utumwani Babiloni, walimu wa sheria na Mafarisayo ambao waliunda tabaka la juu la uongozi wa kidini na kisiasa kwa Waisraeli waliweza kuongeza sheria nyingine nyingi kwa watu, mojawapo ikiwa ni sheria ya kunawa mikono kabla ya kula. Kulingana nao, waliamini kunawa mikono ni moja kati ya njia ya kujitakasa uchafu wao wote ambao huenda mtu angekuwa amegusa bila yeye kufahamu. Sheria za namna hii zilijulikana kama mapokeo na zilitakiwa kufundishwa kwa kizazi hadi kizazi. Chimbuko la mapokeo haya ni kutoka katika sheria za Musa, ambapo makuhani kutoka katika ukoo wa Lawi ndio walitakiwa kuosha mikono na miguu kama njia ya kujitakasa kabla ya kutolea sadaka. Tukirejelea kitabu cha Kutoka sura ya 10 aya ya 17 hadi 21. Namna hiyo ya kuifanya ilikuwa ni agizo kwa makuhani peke yao, lakini viongozi hawa wa dini na kisiasa walipitisha agizo hilo kwa watu wote, ikiwa ni lazima kufanya ibada hiyo ya kujitakasa kabla ya kula na kabla ya kusali. Kumbe kwa namna nyingine viongozi hawa walifanya tafsiri ya sheria ya Mungu kimakosa kwa kufanya kuwa ni wajibu kwa watu wote badala ya makuhani peke yao. Utaratibu huu ambao ulidumu mpaka karne ya tatu ulichukuliwa kama mapokeo kwa Mafarisayo na walimu wa sheria ambao walizifanya sheria hizo kuwa ni za lazima kwa watu wote wa Israeli, zikiwa kama sheria za Mungu. Wapendwa ndugu zangu, jibu la Yesu kwa walimu wa sheria na Mafarisayo lilikuwa ni kuwakumbusha jinsi sheria hiyo ilivyokuwa inapaswa kutafsiriwa kwa usahihi zaidi, kwani wao waliamini sheria hizo ni sawa na sheria za Mungu, jambo ambalo si la kweli. Sheria hizo za nyongeza ni mapokeo kutoka kwa mababu zao, wala si sheria za Mungu. Hivyo basi, Kristo anawakumbusha, je, ni vyema mtu kutowaheshimu wazazi wake, akiwa anamaanisha walimu hawa wa sheria na Mafarisayo wamevunja amri za Mungu ambaye ndiye ni baba yao na kutunga sheria zao wenyewe na kuziita za Mungu. Kwa sababu hii, wanafunzi wa Kristo walikuwa sahihi kula bila kunawa mikono. Pili, sio kila kiingiacho kinywani kimtiacho mtu najisi, bali kitokacho. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, sehemu hii Kristo anawajibu walimu wa sheria na Mafarisayo wazi wazi bila kuficha kwamba sio kila kiingiacho kinywani kimtiacho mtu najisi, bali kitokacho. Maneno haya yanafuata baada ya Kristo kuwapa tafsiri sahihi ya sheria za Mungu ambazo tumekwisha sikia hapo mwanzo. Kristo anatoa fundisho hili kwa kuwageukia makutano waliokuwepo pale kwamba sio kila tunachokula, tunachovaa, kutokushika siku ya Sabato vinamtia mtu najisi, la hasha, bali ni mambo ya ndani ya mioyo yetu ndiyo yamtiayo mtu najisi. Au maana nyingine ni vile vitu vitokanavyo kwenye midomo yetu, kwa maana vinakuwa vimetoka ndani ya moyo. Nabii Yeremia anatuambia dhambi huanzia ndani kabisa ya moyo, na pia anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Mimi Bwana nachunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Yeremia sura ya 17 aya ya 9 hadi ya 10. Tatu, Kristo anavitakasa vyakula vyote. Wapendwa ndugu zangu, hapa Kristo anatoa fundisho zuri na la pekee hasa kwa watu wa wakati wake na pia sisi, kwamba sio kila kimwingiacho mtu ndicho kimtiacho mtu najisi, bali kile kimtokacho. Na kupitia mwinjili Marko anajazia zaidi na kusema, kwa sababu hakiniingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi aivitakasa vyakula vyote. Marko sura ya 7 aya ya 19. Hakika maneno haya yalikuwa ni faraja kubwa sana kwa Waisraeli na hata sisi. Wana wa Israeli walikuwa wameghadhabikiwa na mlolongo wa sheria nyingi ambazo walijaziwa na viongozi wa dini na kisiasa. Kwa kusema hivyo, Kristo anakuwa ndiye mtu sahihi aliyetoa tafsiri ya sheria ya Mungu kwamba sio kila kiingiacho kinywani kinamtia mtu najisi. Hapana, bali dhambi huanzia ndani kabisa ya moyo wa mwanadamu. Mwishowe kile anachokitoa ndicho kimtiacho mtu najisi. Hitimisho. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumekwisha sikia juu ya majibu ya Yesu kwa walimu wa sheria pamoja na Farisayo waliokuwa wanahoji kwa nini wanafunzi wake wanakula bila kunawa mikono, na majibu yake yakawa sio kila kiingiacho kinywani kinamtia mtu najisi, bali kile kimtokacho. Kwa namna nyingine, Kristo anataka kutufundisha juu ya matumizi ya sheria kwamba ziongozwe na upendo, si tu kitu kingine. Sheria ya Mungu ipo ndani ya mioyo yetu. Pale tunapomkosea Mungu, tunatambua haraka kuwa sababu Mungu amekwishaweka sheria zake ndani ya mioyo yetu. Tuzidi kuomba neema yake ili tudumu katika sheria ya Mungu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyokuletea tafakari hii ni mimi Frateri Anthony Temu wa shirika la Misionari wa Damu Azizi kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.